Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam. Ima ndugu yangu Muislamu, kwa siku ya leo tutazungumzia mambo manne kuyafanya unaopata. Ima ndugu yangu Muislamu, jambo la kwanza ni kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, alkhawfu min aljalil. Kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu ni aje ndugu zangu Waislamu? Kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amesema tuyafanye na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia tusiyafanye. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wengi unakuta wanakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ila mwezi mtukufu wa Ramadhani ukitoweka wanakuwa hawana tena hofu ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wanasali sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu wasali tena, sio mwenye kusali tena. Na hofu ya Mwenyezi Mungu inapokutoka, ndugu zangu Waislamu, unajikuta unakuwa na hofu ya kuogopa kiumbe mwenzako, hofu ya kuogopa mwanadamu. Unakuwa unaogopa yale ambayo mwanadamu anasema, ila ogopi jambo ambalo Mwenyezi Mungu anakataza tusiyafanye, wewe unayafanya ndugu yangu. Ima ndugu yangu Muislamu, jambo la pili ni kuwa na moyo wenye kutosheka. Ndugu zangu Waislamu, unakuta Waislamu ni watu ambao wanakuwa wana moyo wenye kutosheka, anapata kile kidogo Mwenyezi Mungu amemjalia, ila atosheke, anapenda apate na kitu ambacho ni cha jirani yake. Ndugu zangu Waislamu, na katika hili jambo la pili nitakwambia mambo mawili ambayo unatakiwa ushikamane nayo na mambo mawili ambayo unatakiwa ushikamane nayo kabisa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ushikamane nayo ni kutosheka, na jambo la pili ni kuwa na subra. Na mambo mawili ambayo unatakiwa usishikamane nayo, jambo la kwanza ni kuwa na tamaa, na jambo la pili ni kuwa na pupa. Usiwe mwenye pupa, ndugu zangu Waislamu. Ima ndugu yangu Muislamu, jambo la tatu ni kufanya yale ambayo Allah ametuamrisha na kuacha yale ambayo Allah ametuambia tusiyafanye. Qur'an iko pale ndugu zangu Waislamu, inasema mambo yote, fanya haya, acha haya. Ukifanya hilo jambo pia utakuwa unaupata ucha Mungu, ndugu zangu Waislamu. Na jambo la nne ambayo ni jambo la mwisho ni kuitayarisha siku yako ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, unaitayarishaje siku yako ya Kiyama? Hakuna ambaye anayejua baada ya dakika 5 atakuwa sehemu gani. Unaitayarishaje? Unaitayarisha kwa kufanya mabaya au unaitayarisha kwa kufanya mazuri? Ndugu yangu Muislamu, jua kwamba ukikufa Mwenyezi Mungu atakuuliza neema ambayo nimekupatia umeitumikishaje? Afya ambayo nimekupatia umeitumiaje? Hii afya nimekupatia umeitumia kwa kufanya madhambi ama hii afya nimekupatia umeitumia kwa kufanya mazuri? Je, umetoa sadaka kwa sana? Ndugu yangu Muislamu, itayarishe siku yako ya Kiyama. Ndugu zangu Muislamu, ukifanya hayo mambo manne utakuwa mwenye kupata ucha Mungu.